Yes, habari, karibu katika Mtazamo Docs. Hapa it's all about mitazamo. Yaani kwa upande wako unaonaje, kwa upande wangu ninaonaje, na kwa upande wa mwingine na mwingine anaonaje, baadaye tunapata kitu kizima. So karibu sana leo tena katika mada nzuri kabisa ya mada inasema, je, wanawake na wanaume ni sawa? Yani ile 50-50 au 100-100, yani kila kitu tuko sawa? So mada inasema hivyo. Karibu sana. Mimi nitatoa mtazamo wangu na wewe utatoa mtazamo wako na yule mwingine atatoa mtazamo wake. Kila mmoja kwa upande wake anaonaje, anafikiriaje. Yes, then baadaye tunapata conclusion. Mimi nimesimama huku, hapa kuna 6 na 9. Huku mimi nitaona ni 6, wewe utaona ni 9, na huyu mwingine atasema 9 ni 6. Hivyo hivyo na maisha yanaenda, lakini kumbuka mtazamo wako ndio maisha yako. Yeah. So thank you so much. Kama hujasubscribe pia unaweza ukasubscribe ili wewe wa kwanza kila mtazamo at least unapata kitu cha kuchukua, cha kujifunza na maisha yanaendelea. So nikirudi kabisa kwenye mada yetu ya leo ambayo inasema, je, wanawake na wanaume ni 100 kwa 100, ni 50-50, kwamba sisi wanawake tunaweza tukafanya kama wanaume yani, au sisi tunaweza tukavaa kabisa yani wanaume na wanaume pia yani hivyo. Yes. So binafsi I personal niko tofauti kidogo. Although ninaamini kabisa kwamba wanawake tunaweza sana tu, na hasa tukiwezeshwa tunaweza zaidi. Na wanaume pia wako pale. Lakini mimi mtazamo wangu uko tofauti kidogo na wanawake wenzangu. Yes. Binafsi mimi ninaamini sana katika mwanaume kuliko sisi wanawake katika baadhi ya nyanja au katika baadhi ya kuperform shughuli tofauti tofauti au katika maamuzi tofauti tofauti, yani katika aspect zote, in all aspect of life mimi niko tofauti. Kamwe siwezi nikamlinganisha mwanaume na mwanamke kwamba tuwe sawa kabisa, yani sawa sawa. Hapana, kwangu mimi mtazamo wangu hapana. Mtazamo wangu mimi ninajitambua, ninaelewa na ninawaona pia hata wanawake wenzangu. Yes, ni wanawake na wana shughuli zao na wanajitambua na ni wapambanaji na wanapambana haswa, na tena hasa tukiwezeshwa aise tunapambana zaidi. Lakini ni siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tunaweza tukaingia bato na mwanaume. Mwanaume bwana ni mwanaume tu. Yaani kuanzia maumbile yetu, kuanzia tulivyo, mionekano yetu, yani kila kitu, yani mimi naona, yani kila kitu mimi naona tunaiga vile mwanaume alivyo mpambanaji. Aha, basi na sisi wanawake kama kuna mtu ana moyo wa kuiga na kuna zaidi, kwa hiyo anakuwa super zaidi. Lakini kwa kusema kabisa kwamba sisi tunaweza tukawatangulia mbele wanaume, kwangu mimi hapana, mtazamo wangu ni hapana. Isipokuwa sisi wanawake, mimi ninachokiamini na mtazamo wangu ni kwamba sisi tunaweza tukafuata upambanaji au shughuli nzuri au nyenendo au usimamizi au ulinzi mzuri kama kwa kuiga mwanaume au kwa kujifunza kutoka kwa mwanaume, na bado sisi tukawa watu tena wakubwa sana sana sana. Lakini hatuwezi tukasema sisi kama sisi, yani mimi kama mimi, yani mwanamke, yani ndo basi, yani hapana, no. Kwangu mimi mtazamo wangu uko tofauti kidogo, na samanini sana wanawake wenzangu, nimekuwaga nikiongea hii sana sana sana, mara nyingi sana nimekuwa nikiongea nikisema sana, yani sana, lakini Hakuna mtu ambaye anakuwa like anasema okay, au ananiunga mkono, no, hakuna. So lakini huo ndo mtazamo wangu, Na ninakubali kabisa kwamba mwanaume kuna kitu fulani amewekewa tofauti na sisi wanawake. Hata nikirejea, alianza kuumbwa Adam and then Eva akafuata. So Eva alikuwa anajifunza kila kitu. Yaani alikuwa anajifunza kila kitu, yani anafuata nyayo vile anavyoelekezwa, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, kuna hiki, hiki usifanye, hiki ufanye. Hata kama kwa akili zake sasa akiamua kuvuruga mambo, lakini au akiamua kupatia mambo katika uzuri zaidi, lakini ni kila kitu amefundishwa au ameona kutoka kwa Adam. So nawakubali sana wanaume na ninawakubali sana na kuwaheshimu sana na kuwaona wanawake ambao wanatambua nafasi zao na wanakubali kwamba yes, mimi ni mwanamke na siwezi nikaingia bato na mwanaume, isipokuwa ninaweza nikamtumia huyo huyo mwanaume, yeye huyo huyo aweze kunifundisha na kunishika mkono na kunifanya niwe jasiri na mkakamavu mpaka nikawa mtu fulani katika jamii. So niwapongeze sana na binafsi ninawaheshimu sana na ninatambua sana mchango wenu katika maisha. Yes, yani ninatambua sana, na mara nyingi nimekuja kuchunguza kwamba wanawake ambao wanakubali kisaikolojia, wanakubali na kujua nafasi zao. Yes, mimi ni mwanamke, siwezi nikaingia bato kwa mwanaume na kumbali, ninaweza nikamtumia huyu mwanaume aniwezeshe, anisaidie, niweze kuiga anawezaje kupambana ili niweze kupambana kama yeye. Hao unakuta wanafanikiwa sana. Ndio maana tunaona kuna wanawake wana nyadhifa tofauti tofauti, wanawake wengine wamejifunza ni wanajeshi, wanawake wengine ni wapambanaji, wanaendesha pikipiki, bodaboda. Mwanamke yes, amekomaa, amevaa ujasiri na ameuiga kutoka kwa mwanaume. Na tena sasa hivi ninaona at least kuna watu ambao yes wanapambana, wanajua ehe, hivyo hivyo, na wanakuwa watu wazuri sana. So mtazamo wangu wa leo ni kwamba sisi wanawake au wanawake wenzangu, kama utapenda kuchukua au kuacha ni wewe, lakini tutambue nafasi zetu, tujipende, yes, na tuendelee kupambana, lakini tusing'ang'anie sana habari za bato, oh, haki haki iwe haki iwe hivi, haki iwe hivi, vitu viwe hivi. Penye haki ni haki. Ikiwepo mwanamke ananyanyasika kwa namna yote ile, au anafanyiwa unyanyapaaji, au anafanyiwa chochote kile ambacho ni kibaya kwa namna yote ile, yes, lazima sheria itachukua mkondo wake na hairuhusiwi kabisa. Lakini isiwe kwamba wanawake tukapoteza ile thamani ya kwamba sisi ni wanawake na tukatambua nafasi zetu na tukaendelea na mapambano. Umeona? Yes, so thank you so much kuwa na mimi, and kama una chochote mtazamo zaidi, kwangu mimi ninaonelea hivyo. Kwako wewe unaweza ukawa unaonelea tofauti, lakini all in all tupendane, wote ni watu wa muhimu. Hawezi akawepo mwanaume peke yake mambo yakaenda vizuri, no. Na hawezi akawepo mwanamke peke yake mambo yakaenda vizuri. So lazima kushirikiana, lazima kusaidiana, yani lazima awepo na lazima awepo msaidizi. Hivyo hivyo. Kwa hiyo sote lazima tusaidiane, lazima tushirikiane, lazima tupendane wanawake na wanaume, lakini kila mmoja kwa kujua nafasi yake. So thank you so much. Kama una mtazamo zaidi, kama una chochote unawaza, chochote una comment hapo au nitumie kwenye email yangu, mimi nita reply yes, na tazidi kujengana zaidi. Kwa upande wangu mimi naonelea hivyo kwa mtazamo wangu. Sasa je, kwako je? Sijui mtazamo ukoje. So thank you. Na kama kuna chochote umepokea au kama kuna chochote ulikuwa unajaribu kupambana, unajua kuna yule mtu anaweza akaa na vita ya chini chini. Yes, tunaishi na wanaume lakini ana vita ya chini chini kwamba yani yeye pia ni mwanaume, yani anataka kuikana jinsia yake na kutaka mpaka awe mwanaume. No.
Anyways, nahisi anaweza akawa amepata kitu. And na yule mwanaume pia ambaye alikuwa ana ile ya kuwa humiliate wanawake, kuwakandamiza, kuwaona hawafai na kuwafanyia yote mabaya, na baadaye kukosa kabisa msaada mkubwa kutoka kwa wanawake. Basi huyo naye nahisi leo ametambua kwamba sisi ni wanawake na tunajua position yetu, tunahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wanaume, watushike mikono, watuongoze, watuelekeze vizuri. Tutakuwa watu wakubwa sana na watu wazuri sana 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 sana. Zamani hata kulikuwa hakuna hata wanawake wanaosoma masomo ya sayansi, wakiamini ni magumu sana, physics, chemistry na biology, ngumu sana PCB. Lakini kadi tunashikwa mkono, tunasaidiwa, tunaelekezwa na wanaume ambao ni wapambanaji, na sisi tunajivika upambanaji. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi utawakuta, na sio masomo tu hayo, hata masomo mengine utawakuta wanawake ni wanasheria, wanawake ni wachapakazi, ni madaktari, wanawake ni wanajeshi, wengine maaskari, wengine ndio mpaka wenyekiti wa vijiji vyetu. Zamani ilikuwa ni kitu ambacho hakipo. So tukielewa hivyo na tukashikwa mkono na tukajitambua, wote tutasaidiana na tutajikuta tunajenga jamii ambayo ni strong zaidi na ni endelevu zaidi. Yes. Na kuepuka migongano ya hapa na pale. So thank you so much. Nakupenda sana na ninapenda pia mtazamo, kwa sababu ninaamini mtazamo wako ndo maisha yako. So ukiwa na mtazamo chanya, maisha yako pia yatakuwa na furaha na amani. Lakini ukiwa na mtazamo hasi, unaweza kuwa unagombana na kitu ambacho hukioni na baadaye ukajikuta umepata madhara. So thank you, thank you so much. Nawapenda sana wanaume wale wote wanaoheshimu wanawake, nawapenda sana wanawake wale wote wanaoheshimu wanaume. Mbarikiwe. Thank you.